Usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, Diamond Platnumz alikuwa akitumbuiza kwenye mkesha wa Mwenge Ilala na ameongea vitu ambavyo kiukweli vimechange kabisa ile kauli yake ambayo aliisema wakati akitangaza wazi ama akiweka wazi kuhusiana na swala la yeye kufunga ndoa. Hapa anajitambulisha kama mume wa mtu.
Niwaambie kitu, niwaambie kitu, niwaambie kitu, niwaambie kitu. Siku ya leo mimi sikuwa vizuri kwenye afya. Nilikuwa najisikia kuumwa umwa. Unajua ukishakuwa uko ndani ya ndoa, kuna kanamna unatakiwa umejifungia ndani, unafanya mambo yako na unaenda. Sinakula kiwalani sasa hivi, si ndio? Si ndio? Yaani nilikuwa nataka tu, mimi nafanya mambo yangu tu. Si niwaache sasa mambo ya Mwenge endelee. Kwa mimi mume wa mtu jamani, na kazi maalum muda huu ujue. Hamwezi kunielewa kwa sababu wengine hapa mjaoa wala mjaolewa ujue. Sasa mkioa ndo mtani. Niwaambie.
So hapo Diamond Platnumz unamsikia kabisa mwenyewe akiwa anajielezea kwamba ni mume wa mtu, na alikuwa akiongea na mashabiki zake hapo Ilala usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, kwamba alikuwa ajisikie vizuri, unajua mambo ya kujifungia ndani, masuala ya ukishakuwa umeoa ukiwa ndani ya ndoa, anaelezea raha za kuwa ndani ya ndoa. So hapa alikuwa anawaaga mashabiki akisema kwamba ana jambo maalum usiku sasa hivi, natumia kauli gani iliwe sawa. Anyway, anafanya kihalali. Zamani alikuwa anaiba, lakini kwa sasa anafanya ama anatekeleza lile tendo kihalali kwa sababu ni mke wake wa halali, amemuoa kwa ndoa. So ndio hivyo, nimekuwekea story hapa. Zuchu naye pia anajitambulisha kwenye bio yake Instagram kama mke wa Diamond Platnumz. Lakini pia kauli hii ya Diamond nafikiri ndio imemsukuma Zuchu pia kuwa na hiyo nguvu ya kuamua kuweka wazi kwamba it's official, yeye ni mke wa Nasibu. Hali iko hivi kwa sasa, hawa ni mke na mume, imekwisha. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.